Ayamu tashriq. Ma hiya ayamu tashriq? Ni nini ayamu tashriq? Ni yapi ayamu tashriq? Walimadha sumiyat bidhalik, na kwa nini yameitwa kwa jina la ayamu at-tashriq? Ili upate kujua ayamu tashriq, tega sikio, niazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Sikiliza, ayamu tashriq ni yapi? Ayamu tashriq huwa al-yawmu al-hadi ashar والثاني عشر والثالث عشر min ayami Dhilhijja. Ayamu tashriq ndugu zangu ni mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13, yani tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13 ya Dhulhijja. Haya masiku yanaitwa ayamu at-tashriq. Na sisi leo tumo ndani ya mwezi 13 na leo tunamaliza kabisa ayamu tashriq kwa fadhila na kwa utukufu Allah jalla fi ula. Limadha sumiyat ayamu tashriqi bi ayami tashriq? Kwa nini masiku haya mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, kwa nini yaitwe kwa jina la ayamu tashriq? Lilulamai fi lmasalati qawlani, wanawachuoni wana kauli mbili katika masala hayo. Kwa nini jina la ayamu tashriq imepewa au yamepewa masiku haya matatu? Kauli ya kwanza ni wale wanawachuoni waliosema sumiyat bi ayami tashriq lianna alhujjaja yusharriquna fiha luhum aladahi. Ayamu tashriq yameitwa kwa ayamu tashriq kwa sababu mahujjaj ndani ya masiku haya wanaanika nyama za wanyama waliowachinja. Ukisikia ayamu tashriq imetokana na sharraqa yusharriqu tashriqan, wanaanika nyama zao. Kwa nini? Zama hizo tangia baba yetu Ibrahim alayhi salam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masahaba na wema waliotangulia walikuwa hawana mafriza na mafriji ya kuhifadhia zile nyama zao. Ndugu zangu, mimi na wewe ni mashahidi ya kuwa wanyama hao ambao tukichukua takriban idadi ya mahujaji milioni 2 mpaka milioni 3, na tuseme ya kuwa hakuna haji katika mahujaji aliyepigwa faini ya kisheria. Yani mtu akipigwa faini ya kisheria inabidi amwongeze mnyama mwingine kumchinja. Mnyama yule anaitwa mnyama wa fidia au mnyama wa faini. Chukulia kila mmoja hajapigwa faini, alafu kila mmoja ameambiwa ni lazima achinje mnyama mmoja. Watu milioni 2 mpaka milioni 3, maana yake wanyama milioni 2 mpaka milioni 3 ndani ya viwanja vya Mina. Hawawezi wakagawa kwa siku moja kwa wingi wa wanyama hao. Na ndio maana utaona nchi ya Saudia baada ya haji kuisha kwa miezi kadhaa, nyama zile zinaletwa Afrika na maeneo mbalimbali. Ni nyama nyingi sana, hawawezi, yani maskini na mafukara wa Makka haiwezi kuwatosha, lazima zisafirishwe. Sasa ili zisiweze kuoza zile nyama, wao walikuwa wakizianika juani. Nanyi mnajua nyama ikikosa friza, ikakosa friji, ikianikwa na kuwekwa eneo la wazi, ndio usalama wake, nyama haitooza. Zikaitwa ayamu tashriq, masiku ambayo mahujaji wanapata kuanika nyama za wanyama ambao wamepata kuwachinja katika siku ya Eid al-Adha. Kuna kauli ya pili ya wanawachuoni waliosema sumiyat bidhalika lianna salata al-Eid tusalla ba'da an tashruqa au an tashruqa ash-shamsu.
Baada an tashriqa shamsu. Wako waliosema ayamu tashriq imeitwa kwa jina la ayamu tashriq kwa sababu sala ya Eid hutekelezwa mara baada ya kuchomoza kwa jua. Lakini kauli ya kwanza iliyosema ayamu tashriq imeitwa kwa jina hilo kwa sababu mahujaji yusharriquna luhuma al-adahi, wanapata kuanika nyama za wanyama wao. Hii ndio kauli ambayo ina nguvu sana na ndiyo kauli iliyo sahihi. Ayamu tashriq la yajuzu siyamuha. Subhanallah, haya masiku ya ayamu tashriq ambayo mimi na wewe leo tumo siku yake ya mwisho, ni haram mtu kufunga. Walidhalika wanawachuoni takriban jumhur na wengi kwa asilimia zaidi ya 99 wanawachuoni wanasema masiku meupe ayamul bid zikigongana katika Dhulhijja ni haramu kufunga. Masiku meupe ayamu albid ni mwezi 13, 14, 15. Ina maana leo tunaanza ayamul bid ikiwa ni ya kwanza, kesho itakuwa ya pili, kesho kutwa itakuwa ya tatu. Wanawachuoni wanasema katika mwezi huu wa Dhulhijja haifai kufunga ayamu tashriq, ayamul bid. Kwa nini? Ayamul bid ili ikubalike lazima uanze mwezi 13, 14, 15. Na mwezi 13 ni siku ya mwisho katika ayamu tashriq ambayo ni haramu mtu kufunga. Hivi ndivyo wanawachuoni walivyotuambia, wakasema kasoro anayeruhusiwa kufunga masiku haya ni yule haji, si mimi na wewe, ambaye yupo katika viwanja vya Makka kisha akakosa uwezo wa kuchinja. Kuna mahujaji wanaweza akakosa uwezo wa kuchinja, akafanya matendo yote ya ibada ya haji, kasoro kumnunua mnyama akashindwa, na mnyama ni ghali sana kule kwao. Sasa akikosa kuchinja kwa sababu ameshindwa kupata cha kununulia mnyama yule, sheria inamwambia ili kufidia badala ya kuchinja afunge masiku 10, masiku matatu ndani ya ibada, ndani ya mji wa Makka na masiku 7 ndani ya nyumba yake. Al-Baqara 196, Allah jalla fi ula anasema katika sehemu ya maneno hayo, anasema faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatu kamila. Na atakayekosa hadi mnyama wa kumchinja huko aliko Makka, basi kinachotakiwa kutoka kwake afunge masiku matatu ndani ya mji wa Makka na masiku 7 akirudi kwao. Sasa wale wanaweza wakafunga ndani ya ayamu tashriq. Kwa nini? Kwa sababu wao wana hukumu yao maalum na wamepatwa na sheria yao maalum. Kinyume na wao ayamu tashriq ni haramu kufunga, ndugu zangu Waislam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad kwa nambari 10286 anatuambia ya kuwa la tasumu hadhihi al-ayyam, msifunge ndani ya masiku haya. Ina maana mwezi 11, 12, 13, anayetaka kufunga sunna mbalimbali asifunge katika masiku haya. Kwa nini ewe mtume wetu, ewe mwalimu wetu, ewe kiongozi wetu, ewe kipenzi chetu, nini hikma yake? Kwa nini unatuambia msifunge ndani ya ayamu tashriq tarehe 11, 12, 13 katika mwezi huu wa Dhulhijja? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Kwa nini mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atukataze? Annahyu huna yaqtadhi at-tahrima.
Katazo la hapa ni katazo la kuharamishwa. Kwa nini aseme msifunge katika ayamu tashriq? Na ayamu tashriq kama alivyotangulia kusema ni mwezi 11, 12 na 13. Katika hadithi iliyotangulia kuwatajia aliyoipokea Imamu Ahmad, mtume wetu anasema liannaha au fa innaha. Kwa sababu gani anatukataza tusifunge katika masiku haya? Anasema kwa sababu innaha ayamu aklin, haya ni masiku ya kula, wa shurbin, ni masiku ya kunywa, wa dhikrin lillah, na ni masiku ya kumtaja Allah kwa wingi. Katika ayamu tashriq, ndugu zangu, kazi kubwa ambayo Muislamu anatakiwa aifanye kwa nasi ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi hichi ni kipindi cha kula. Na ukisema kula tunakusudia vilivyo halali. Naam, Allah anasema kulu minat tayyibati ma razaqnakum, na anasema tena kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vilivyo vizuri tulivyowaruzuku. Usije ukatoka hapa tumeambiwa hichi ni kipindi cha kupiga msosi kwa wingi, ukaenda kula kiti moto nguruwe. Qur'ani ikisema kulu washrabu hani'an lakum, kulu washrabu bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Qur'ani ikisema hivyo ina maana kuleni vilivyo vya halali na kunyweni vilivyo vya halali. Na kwa taarifa yako, starehe nambari moja duniani ni kula na kunywa. Na kama kuna mtu anabisha baada ya khutba aje ajenge hoja hapa, namkaribisha. Hivi kuhangaika kote binadamu unahangaikaje? Si tumbo linakupelekesha? Kungelikuwa kuna dua ya kuomba automatically unashiba tu au njaa hupati. Wengi tungerelax baba, tungelala tumbo baba, tumbo. Na ndio utaona mtu njaa inaweza ikahama tumboni ikaja kichwani, akauza mpaka dini yake tukufu ya Uislamu, akaigeuza haki kuwa batil na batil kuwa ni haki. Tatizo ni njaa tu. Kwa hiyo starehe kubwa duniani ni kula na kunywa. Ukisema shekhe, ndoa na tendo la ndoa, tendo la ndoa huwezi kulifanya wakati una njaa, unaweza ukafa. Lazima ushibe. Ndugu yangu, haya ni masiku ya kula na kunywa na kumdhukuru Allah jalla fi ula. Walidhalika katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1141, sikiliza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema, ayyamu tashriq, masiku ya tashriq. Nimesema yameitwa ayamu tashriq kwa sababu mahujaji wanaanika nyama zao juani mwezi 11, 12, 13. Ayamu tashriq, masiku ya tashriq. Ayamu aklin, ni masiku ya kula kwa wingi kabisa. Wa shurbin, na ni masiku ya kunywa vya halali. Wa dhikrin lillah, na ni masiku ya kumdhukuru Allah jalla fi ula. Ndugu zangu, kupitia khutba hii naweza nikasema kupitia ayamu tashriq na dhikri ya Allah inayoletwa kipindi chote hichi, kuna mafungamano makubwa sana baina ya waliopo hija na tusiokuwepo hija. Na ndio maana masiku haya japo sisi hatupo hija, tumekatazwa kufunga. Kama hakuna mahusiano baina sisi na wao, sisi yatuhusu nini kuzuiliwa kufunga? Hata wao wamezuiliwa wasifunge, isipokuwa aliyekosa kuchinja ndo ameambiwa afunge masiku matatu ndani ya mji wa Makka na masiku 7 akirudi nyumbani kwake. Na Mtume anaposema wa dhikri lillah, haya ni masiku ya kumdhukuru Allah, utapata Ushahidi kamili ya kuwa pana mafungamano makubwa baina sisi na wao. Ushahidi, Idi hii tunaleta dhikri siku tatu. Idul Fitri tunaleta dhikri siku moja tu. Asubuhi ya Eid tumemaliza kuswali swala ya Eid, adhuhuri, alasiri, bye bye, magharibi dhikri imekufa. Lakini leo utasikia mwezi 11, 12, 13 ni dhikri ya kumdhukuru Allah kila pahala, kwa sababu ni ayamu tashriq. Na ayamu tashriq Mtume anasema ni masiku yanayotakiwa kufanywa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kula kwa wingi, kunywa kwa wingi na kumdhukuru Allah, kwa sababu hayo wanayafanya mahujaji. Sisi tukaambiwa ili tukaweza kuungana nao, nasi tule, tunywe na tumdhukuru Allah. Na hakuna ikhtilaf baina ya maulama ya kuwa Eidul Adha dhikri inayotakiwa kuletwa ni masiku matatu mfululizo, na mwisho wa dhikrullah ni leo baada ya salatul asri. Hata wao leo wanakatisha dhikri baada ya salatul asri. Na dhikri za Allah ziko aina mbili. Kuna dhikri ambayo ni muqayyad, takbira ambazo ni muqayyad na takbira ambazo ni mutlaq. Takbira ambazo ni muqayyad ni zile tunazoleta mwisho wa kila ya swala. Swala zote Waislamu tunaposwali kipindi hichi utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, misikiti yote duniani. Idi ishaisha. Takbira za nini? Kwa sababu Mtume asema hizi ni ayamu tashriq. Zimeitwa ayamu tashriq kwa sababu masiku haya yamefungamana na mahujaji, kwa sababu wanaanika nyama zao chini ya jua ili zisiweze kuoza. Dhikri ya Allah zipo aina mbili kipindi hichi. Kuna dhikri inayotakiwa kuletwa kila baada ya swala, utasikia misikiti yote tunaleta takbira, na kuna dhikri ambayo ni mutlaq, hiyo tunatakiwa kuleta wakati wowote. Bahati mbaya Waislamu wengi tunatoa takbira pale tunaposwali swala ya Eid viwanjani, na tukija msikitini, mtu akishatoka hapa yuko sokoni, kazini, anaendesha gari lake, takbira bye bye, anajua takbira ni viwanjani na msikitini. Kumbe sunna inakwambia chapa takbira kila kona baba. Hata ukialikwa Ikulu, kipindi cha dhikri, piga dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya ni masiku ya kula, kunywa na kumdhukuru Allah jalla fi ulah.